السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora kubwa lenye manufaa katika dunia na akhira kama wasiyatul awwalina wal akhirina, ambao ni wasiyatu taqwa. Amesimulia sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad Sayyiduna Anas ibn Malik ridwanullahi ta'ala alayhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha marartum biriyadil jannati farta'u. Katika hadithi hii Bwana Mtume anasema kuwaambia Waislamu wakati huo waliokuwa pamoja naye, mtakapopita katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, basi kuleni matunda yake. Ukumbuke Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, na siku zote pepo wanazungumziwa watu kwamba itakuwa baada ya ulimwengu ambao anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ametueleza baada ya marahilin shatta, sio hapa ulimwengu. Mtume alipowaambia masahaba zake kwamba mtakapopita katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo kuleni, masahaba walishtuka, wapi tutavipata hivyo viwanja vya pepo wakati sisi tuko katika ulimwengu? Ni viwanja gani hivyo miongoni mwa viwanja vya pepo wanavyovizungumzia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ikabidi masahaba waulize suali kumuuliza Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qalu ya Rasulullah, wakamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama riyadul janna, ni vipi hivyo viwanja na mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo? Na hili suala sio la mshangao, wanajua kwamba pepo ni baada ya ulimwengu ambao tunaishi. Sasa leo Mtume anawaambia kwamba mkipita katika viwanja hivyo, kuonyesha kwamba vipo hapa ulimwenguni na wao hata siku moja hawajaviona. Lakini kwa mujibu wa maneno ya alladhi la yantiqu anil hawa, itabidi hivyo viwanja kweli vipo. Kwa hiyo namuuliza, ya Rasulullah, wama riyadul janna, ni vipi hivyo viwanja vya peponi? Qala, Bwana Mtume akawajibu suala lao hilo kwamba riyadul janna hilaqu dhikr, viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi ni mikusanyiko ambayo anatajwa na kukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pahala popote utakapowakuta watu wamekusanyika, wawili watatu mpaka kuendelea, shughuli wanayoifanya pale ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Fahamu kwamba kikao kile ni moja miongoni mwa mabustani ya peponi. Ndugu zangu Waislamu, kisingeitwa kikao kile kwamba ni moja miongoni mwa mabustani ya peponi ila ni kwa sababu ya amali iliyotukuka inayofanywa pale. Amali yenyewe ni dhikrullah, kumtaja, kumkumbuka, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Miongoni mwa ibada pevu kubwa ambayo leo inakaribia kupotea kutokamana na mazingira ambayo tunaishi, ibada ya dhikri, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Na yapo mazingira mbalimbali ambayo leo yametusahaulisha ibada kuu kama hii. Yapo majambo ambayo yameingia na kutuingilia katika ulimwengu wetu wa leo ambayo imekuja kutuharibia nafasi yetu na ilaka iliyokuwa ikitufungamanisha kati yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni ibada kubwa ya dhikri. Leo inaweza ikapita wiki, ikapita mwezi, ikapita miezi miwili, na usishangae ukapita mwaka mzima. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe hatujakaa angalau tukasema leo kuna nyuradi mbalimbali alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni, na ametuhusia tudumu nazo, angalau kila baada subhi nitatenga wakati wangu ni wakati wa dhikri tu, au baada ya maghrib nitatenga wakati wangu baada ya swala tu, niwe mimi niko msikitini au muda mchache, kazi yangu ni kuleta dhikri tu. Wakati huu sasa hivi unakaribia kupotea kutokamana na mambo yanayotushughulisha. Utaona mtu anapokuja msikitini, hata yule imamu anayemsalisha kama atasoma angalau aya 15 tu, basi atamlani na yeye yumo ndani ya swala. Atamaliza saa ngapi? Kuna mambo hapa nataka kwenda kuyafanya. Pengine kaeka simu yake silent, sasa hivi simu inamshtua shtua, ina vibrate, huyo fulani tayari kulikuwa kuna safaka, kuna deal tumeshafanya, mambo sasa yanaonekana yameiva, jamaa ananitafuta huyu. Yaani hatuna wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu isipokuwa katika zile nyakati za ibada. Usali haraka, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, ushanyanyuka unakwenda zako. Ukiulizwa unakwenda wapi? Unakwenda kwenye kompyuta, au unakwenda kwenye simu, au unakwenda kwenye jalasati za mambo ya hawa, unakwenda katika vikao visivyokuwa na tija. Dhikri ya Mwenyezi Mungu imekuwa yatima katika mujtamaa wetu wa leo. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kurasikh aqida ya Kiislamu na kutaka kuwafahamisha watu umuhimu wa hili suala la kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, alivifananisha na kuvishabihisha vikao anavyotajwa Mwenyezi Mungu kwamba ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa anafahamu lugha vizuri, kuanzia leo Atalipa umuhimu suala zima la mtu kukaa kufanya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Anas ibn Malik akatuletea hadithi hii, idha marartum biriyadhil jannati farta'u, mtakapopita katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, kuleni matunda yake, msikubali kupita hivi hivi, choteni kilichokuwepo pale, na nyinyi ingieni katika suala hilo la kupata neema zinazopatikana pale Riyadhul Janna. Katika aya zilizoko katika Suratul Ahzab tuzichukue mbili tu za kukuonyesha wewe na mimi umuhimu wa ibada ya kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Quran baada ya kuwataja muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, sadiqina sadiqat, saimina saimat, mpaka mbele mwisho kamaliza wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wanaume, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wanawake, hao Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha kutoka kwake, maghfira, na amewaandalia ujira mkubwa, zawadi ya hao waliotajwa. Alafu akamalizia wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wanaume, ili asije mtu akaona ibada hii ya dhikri imehusishwa peke yake kwa ajili ya wanawake au wanaume tu. Wote wanahitajika kuingia katika suala hili la dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Katika aya nyingine katika sura hiyo hiyo Al-Ahzab, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, na inshallah ni sisi. Ujumbe unaokuja kwetu tuliomwamini Mwenyezi Mungu, udhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, sio kumtaja tu basi, dhikran kathira, utajo wingi mara nyingi sana zisizokuwa na idadi. Mtaje Mungu mpaka watu waseme una wazimu. Mwenyezi Mungu anataka kutajwa na kukumbukwa mara kwa mara. Sasa niambie, hiyo sana ni kiwango gani aliyoitaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalal? Na hiyo sana aliyotuambia Mwenyezi Mungu kwamba tumkumbuke na kumtaja sana, wewe unaifanya mara ngapi kwa siku? Ndio vijana katika meseji zao ndani ya simu husema, ingelikuwa tunashughulikia dini yetu kama tunavyoshughulikia simu zetu, tungekuwa minal muhtadin. Yani dhikri ingekuwa kama vile mtu anavochat, dhikri ingekuwa kama vile mtu katika group zake zile. Kama ingelikuwa mitandao ndio dhikri ya Mwenyezi Mungu, malaika wangetupa mikono na tungewaona wazi wazi kwa makarama tuliokuwa nayo. Lakini dhikrullahi asbaha yatiman, mtaje Mwenyezi Mungu sana. Allah anasema udhkurullaha dhikran kathiran, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo mwingi, kumtaja sana. Wasabbihuhu, na mtukuzeni, mtakaseni, bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kila wakati. Na ndiyo maana hadithi zinatuambia kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadhkuru llaha kulla ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu nyakati zake zote, isipokuwa akiingia chooni, sehemu ambazo ni manhiyun shar'a kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Zipo sehemu ambazo hutakiwi kuleta dhikri. Chooni ni pahala ambapo tumekatazwa, huwezi kuingia ukawa unataka kufanya haja ukaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, la. Lakini Mtume alikuwa akitoka msalani, alikuwa akisikika akisema ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, nisamehe makosa yangu ya Rab, Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniondolea udhia uliokuwa katika tumbo langu na akanipa siha na afya. Hii ni dua alikuwa Mtume akitoka chooni anaitamka. Sasa miongoni mwa ulama wanasema mimma kana yastaghfiru Rasulullah, Mtume alikuwa anaomba kosa gani? Kwani kule chooni katenda kosa gani mpaka akitoka tu anasema ghufranak, nisamehe Mola wangu, msamaha wako unishushie. Kwa kosa gani ulilolitenda ya Rasulullah mpaka unaomba msamaha? Sema kana kwamba zile nyakati zake za kumtaja Mwenyezi Mungu zimekuwa zimeingiliwa kati. Alipokuwa chooni hakuzifanya vile Allah anavyotaka. Imekuwa interference pale kwamba chooni sikuweza kukutaja ya Rabbi, nishatoka, nisamehe kwa kuwa muqassir, ile kathira sijaileta kwa sababu kule ni pahala pachafu. Sasa sisi kipimo chetu ambao ni watenda dhambi usiku na mchana, tumwangalie na mtume wetu ambaye kasamehewa dhambi zake zote na maisha yake yeye ni mtu wa dhikri kila wakati. Tutagundua kwamba kuna mapungufu makubwa sana katika maisha yetu, na ndio maana leo dhiki na tabu na shida na mazonge na mitihani na misukosuko na mabalaa, kutokamana na kwamba tumeacha jambo kubwa sana ambalo linaitwa dhikrillah. Kwani hii dhikri ina faida gani? Al-Imam Ibn Qayyim katika kitabu chake Al-Wabil As-Sayyib ameorodhesha zaidi ya faida 35 za dhikri. Akasema miongoni mwa hizo tuzitaje tano tu. Miongoni mwa faida inayopatikana ya dhikrillah ni mtu kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahu yurdhi Rahman. Hii dhikrillah inamridhisha Mwenyezi Mungu. Unaonaje wewe mzazi wako akasema nimeridhika na wewe, mama anasema mimi niko radhi nawe, bosi akasema mimi niko radhi nawe, watu wakawa na radhi na wewe. Unaonaje radhi za Mwenyezi Mungu, Malikul Mulki wa Malikul Muluk? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia atakuwa radhi nawe, kwa sababu mwenye kufuata maamrisho ya yule aliyemwamrisha, bila shaka aliyeamrisha ataridhika baada ya kuona aliyeamrishwa anaitikia amri alizoamrishwa. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa dhikri kwa sababu kuna maana ndani yake, na miongoni mwa maana kubwa na faida ni radhi za Mwenyezi Mungu kukua juu yako wewe unayemtaja Allah, ridha Allah. Faida ya pili, anna dhikra yujlibu rizq, kwamba lile tendo la kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati ni sababu ya kuvuta riziki, ni sababu ya kuruzukiwa kwa wingi. Na riziki watu wengi hukosea wakafikiria ni ugali tu au ndizi au samaki au nyama. Riziki inawezekana ikawa ni mpaka mkupuo wa afya na upumzi na neema mbalimbali ambazo wewe uzioni zikawa zinamiminika katika maisha yako. Usiseme riziki ni kula peke yake. Riziki ni kila ambacho Mwenyezi Mungu anakugaia kitakachokukufaa wewe katika maisha yako. Kwa hiyo miongoni mwa neema na fadhila na fawaid ambazo zinamjia mwanadamu kutokamana na tendo na ibada kubwa ya dhikri ni Mwenyezi Mungu kumjalia riziki kwa wingi, yujlibu rizq. Faida ya tatu ya dhikri, anna dhikra, kwamba hii dhikri yatrudu shaitan, inamfukuza shetani Ibilisi. Manake Ibilisi aliapa kwa Allah kwamba atakwenda nasi sambamba kila wakati, wala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Mimi nitawapoteza, nitawapoteza, na hapa tena kwa uwezo wako, mimi sina uwezo, lakini wewe mwenyewe nitawapoteza waja wako na hutowapata wengi wanakushukuru. Nitawaendea mbele na nyuma yao, nitawaendea kulia na kushotoni kwao, na hawatopatikana wema. Kwa hiyo Ibilisi kaapa kwamba ataifanya kazi ya kutupoteza, na huna haja ya kufikiria sana na tupotezaje. Angalia leo tulivyomsahau Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na Allah katuambia katika aya nyingine, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu Baada ya kumsahau Mwenyezi Mungu, matokeo yake Mwenyezi Mungu akawafanya hao watu waliomsahau yeye wajisahau mpaka wenyewe. Natija ya kumsahau Mwenyezi Mungu, itafika pahali wewe mwenyewe utajisahau, usijitambue wewe ni nani. Ndio itafika pahala mtu yumo yumo tu kajisahau, na hakuna magonjwa makubwa kama mtu kutojitambua na kujisahau mwenyewe. Umekuwa huko katika wanadamu wala huko kwa wanyama, umekuwa huko katika radhi wala huko katika neema. We upo tu katika ulimwengu, ukiulizwa umekuja kufanya nini, unasema ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, nimekuja kisijui natoka wapi, nimeona njia nimekamata, nimeionaje sijui. Ukiuliwa kwa nini hujui, sijui kwa nini sijui, pia kwa nini sijui. Yote hayo kwa sababu umemsahau Mola wako. La anta min alhayawan wala min albahaim wala min aljamad wala min alinsan, huko katika fungu lolote. Liannaka nasita Allah, kwa sababu umemsahau, hukumkumbuka, hukumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu akakusahaulisha. Shakhsia huna, personality huna, wewe hujulikani ni nani katika hii dunia. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu kunamfukuza shetani na kunamfanya shetani asikukaribie. Hiyo ni miongoni mwa faida zinazopatikana katika dhikri. Faida nyingine inayopatikana katika dhikri, anna dhikra yunawwiru alqalba wa yajlibu lilqalbi as-surura walbahja walimbisat, kwamba hii dhikri inaufanya moyo unawirike, alafu unauletea moyo furaha, alafu unauletea moyo alimbisat, uchangamfu, unakunjuka moyo wa mtu. Alastu mai, hamuko pamoja nani ndugu zangu Waislamu? Hebu vuteni fikra muone wazee wetu walivyokuwa wakiishi zamani. Hawana uwezo kama tuliokuwa nao, lakini ukiangalia vipaji vyao vya uso vinakupa ibara kwamba yuko katika furaha siku zote, kwa sababu walikuwa ni watu wa dhikri. Mzee alikuwa akienda kuswali salatu subhi, harudi nyumbani mpaka baada ya kuswali salatu duha. Sisi tumeambiwa kwamba man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah hatta talaat ash-shams faqama wa salla rak'atay ad-duha kataba Allahu lahu thawaba hajjatin wa umratin tammatayn. Walikuwa hivyo, anakwenda alfajiri yake, anamaliza salatu alfajri, basi kakaa katulia, dhikri inafanya kazi pale, uradi nyuradi mbali mbali, hatoki msikitini mpaka jua hilo. Baadaye ananyanyuka, unamwona anasoma ishraq zake, salawat. Baada ya hapo ndo anarudi zake nyumbani kwake. Na maghrib hali kadhalika, akishaingia ndani ya msikiti maghrib hatoki tena mpaka salatul isha. Leo tukiingia katika misikiti hiyo, sala za faradhi hatusali, tutasubiri kuleta dhikri baada ya hapo. Hamna mtu anayefanya itikafu wala kuleta dhikri hata angalau dakika 5 baada ya sala. Hakuna mtu anayejali kwamba yeye miongoni mwa mambo makubwa aliyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuleta dhikri. Hebu iangalie hii hadithi ya Abu Huraira katika Sahih, ameipokea Muslim na Bukhari na Ahmad na wengineo. Itizame vizuri uone tunachokikosa katika jambo la dhikri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Abu Huraira amesimulia hadithi hii, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, na hii ni dhikri kubwa, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku mara 100, kwa siku mara 100, kanat lahu, atakachokipata mtu huyo alosema dhikri hiyo mara 100 kwa siku, asema adla ashri riqabin, kana kwamba kaacha watumwa 10 huru. Wa kutibat lahu, na ataandikiwa mtu huyo mi'atu hasanatin, thawabu 100. Wa muhiyat anhu, na atasamehewa mtu huyo mi'atu sayiatin, Madhambi 100. Wa kanat lahu, na mtu huyo atakuwa katika jambo gani? Hirzan min ashaitan, kinga ya shetani na ibilisi. Fi yaumihi dhalika, katika siku ile alosema maneno haya mpaka kuchwe jua lichwe, hata yumsi, kama kasema asubuhi mpaka ifike jioni, na kama kasema jioni mpaka ifike asubuhi. Kanat lahu hirzan min ashaitani fi yaumihi dhalika. Kisha Mtume akasemaje? Anasema wala yastati'u ahadun an yatiya biafdala mimma ata bihi, na hakuna mtu yoyote atakayekuja na mambo mazuri kuliko hayo alokuja nayo huyo bwana, illa alladhi amila akthara minhu, labda ufanye zaidi ya yeye alivyofanya. Yeye kafanya 100, we uzidishe, utakuwa umempiku. Ila aliyekuja na amali zaidi ya hizo ndo atakayemshinda huyu. Mwisho anasemaje Rasulullah? Waman qala, na atakayesema subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametakasika sana Allah na kila sifa mbaya. Akisema maneno hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam semaje? Khuttat anhu khatayahu, atasamehewa mtu huyo makosa yake. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama dhambi zake ni mfano wa mapovu ya bahari. Walhadithu sahih. Atasamehewa makosa yake hata makosa yake yawe mfano wa povu la bahari, yani yawe mengi, kwa kusema subhanallahi wa bihamdi. Haya, hatufi na makontena ya madhambi bure bure. Nyakati gani mtu anazifanya hasa za dhikri? Na usiulize dhikri ni kitu gani, hata Qur'an ni dhikri. Unapokaa wewe ukawa baina salati unasoma Qur'an, wewe unaleta dhikri, kwa sababu katika suratu Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha akadhalika alyawma tunsa. Anasema yeyote mwenye kuipa mgongo akaisahau dhikri yangu, utajo wangu, atakuwa na maisha ya dhiki katika hii dunia, na siku ya Kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Atauliza, ya Rabbi, mbona ni kipofu na duniani nilikuwa nikiona? Allah atamwambia naam, hivyo hivyo aya zetu zilikujia ukajifanya umezisahau ukazipuuza, na leo nasi tunakusahau. Mushakala. Haiwi kwamba Mungu anasahau, anakulipa kwa sahau yako na kujitia hamnazo, kwa sababu ulizipa mgongo aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana kusoma Qur'an ni kuleta dhikri vile vile, ni dhikri kubwa hiyo, kwa sababu unafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, warattilil Qur'ana tartila, na ndani unasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hongereni watu waliokuwa na ahzab tashihu alqiraa, wako katika msikiti wanafanya ile dauri na halaka, anasoma huyu, anasoma huyu, anasoma huyu, anasoma huyu, kitu ambacho leo katika misikiti yetu hakuna. Waulize wazee wetu, watakuambia hivyo vilikuwa ni vitu vya kawaida. Asubuhi unakuta wazee wamepiga duara wanasoma Qur'an, juzu juzu au robo au hizbu hizbu, wanasoma halakati zile. Hawa wazee leo ndio wanaopigwa vita, wanaambiwa ni makhurafi, ni watu wa bid'a, hawakusoma. Nyinyi mliosoma mnafanya kitu gani katika kheri na ibadat? Hawa wazee leo ndio wanaoingizwa kwenye ukafiri, na wao ndio walowazaa hao wanaowakufurisha leo, siku ya leo. Wallahi ni ulimwengu wa ajabu. Anasema mmoja, wa intajab, na kama utashangaa, faajabun kulla alajab, ajabu kubwa na tena ajabu zaidi. Liulaika alladhina takburu ajsaduhum wa tasghuru ahlamuhum, kwa wale watu ambao wanakuwa mili lakini hawakui akili. Hiyo ndo ajabu kubwa leo tunayoiona katika miji yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 marra kwa siku. Utafutiwa dhambi 100, utakuwa kama umetoa watumwa 10, utasamehewa makosa yako 100, utapewa thawabu 100, na hakuna mtu atakaye kushinda isipokuwa aliyekuzidi kwa idadi. Sayyiduna Abi Musa al-Ash'ari anasema katika hadith aliyoisimulia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru Allah wa mathalu alladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayyit, mfano wa wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana na wale wasiomtaja Mwenyezi Mungu ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Anayemtaja Mwenyezi Mungu yuko hai, na aliye kwamba amejisahau hamtaji Allah, huyo ni sawa sawa na maiti. Ndio Mtume aliyopiga mfano, alladhi yadhkuru Allah alhayy walladhi la yadhkuru Allah almayyit. Tumtaje Mwenyezi Mungu sana tupate uhai. Sababu ya tano miongoni mwa sababu tulizozitaja ambazo zinaletwa na dhikri, zinasababishwa na dhikri, anna dhikra yurithu alinabata ila Allah, kwamba dhikri inamsababishia mtu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Inaba ay rujuu ila Allah. Na sisi wanadamu ni wingi wa madhambi, kwa ile kumkumbuka sana Allah ni sababu ya mtu kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika hadithi naye aliyeipokea Imamu Bukhari anasema Sayyiduna Muhammad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man shaghalahu dhikri fima yarwihi an rabbi. Mtume anaipokea hii hadithi kutoka kwa Mola wake, ina maana ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu, atakayeshughulishwa dhikri na utajo wangu, ameshughulika na dhikri tu, an mas'alati, mpaka akasahau kuniomba. Yeye kazi yake kuleta dhikri tu, akaacha mpaka kuniambia ya Rabbi, nataka hiki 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 hiki. Hashughuliki na kuniomba, yeye ananitaja tu. Kwa hiyo mtu aina hiyo, Allah anasemaje? Man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sailin, atakayekuwa tabia yake ni kunitaja sana mpaka kasahau kuniomba, mimi nitampa kikubwa na zaidi ya vile ninavyowapa watu wenye kuomba. Yani wale wenye kuniomba basi hawatopata kama vile nitakavyompa yule ambaye haniombi. Na kilichomfanya kwamba haniombi ni kwa sababu ananitaja kwa wingi sana. Dhikrillah, dhikri maana yake ni kumtaja Allah, na maana ya kumtaja Allah ni kumkumbuka Allah. Inawezekana ikawa kwa moyo wako, inawezekana ikawa kwa viungo vyako, ulimi wako ukawa umajimaji, rataban bidhikrillah. Ndugu zangu Waislam, tumalize na hadithi moja katika hadithi zenye kutuonyesha umuhimu wa ibada hii ambayo imekuwa nasiya mansiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, nayo ni hadithul qudsi, nayo ni sahihi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ana mimi, Mwenyezi Mungu anasema, inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyopokea mazungumzo haya matukufu kutoka kwa Allah. Allah anasema mimi niko pamoja na mja wangu, mimi niko naye wakati anaponitaja, wakati anaponidhukuru, niko naye mja wangu. Idha dhakarani, pale atakaponitaja niko naye. Hakuna kitu kitukufu kama maiyatullah, Allah kwamba yuko pamoja nawe. Wewe umekosa nini ukiwa pamoja na Allah? Lakini kama Allah hayuko pamoja nawe umepata nini? Lakini sio yote hayo. Allah anasemaje? Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mja wangu akinitaja ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake akanitaja na kunikumbuka, na mimi Mola wake nitamtaja ndani ya nafsi yangu. Allahu subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay, Allah hana mfano. Na katika Qur'an tulivyosomeshwa na hadithi za Bwana Mtume, la shabiha lahu, la mathila lahu, la nidda lahu, la nadhira lahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wowote. Lakini ukisikia pahali anasema nafsi yako nafsi yangu, maana yake ni mushakala katika lugha ya balagha.
Kama alivyoulizwa mmoja katika mashehe, madha natbahu laka, leo tukupikie nini unatoka? Qala tbahu li jubbatan wa qamisa, sema nipikieni joho na kanzu. Kanzu na joho hazipikwi, ndicho wakati ambacho anakihitaji wakati ule, ili kuoanisha lugha yake aliyeuliza na lugha ya aliyeulizwa. Neno lile lile ambalo aliulizia muulizaji ndilo atakalolitumia anayejibu. Kwa hiyo madha natbakhu lak, tukupikie nini? Sema itbakhu li jubbatan wa qamisa, nipikieni joho na kanzu, nataka kutoka. Allah anasema ukinitaja ndani ya nafsi yako na mimi nitakutaja ndani ya nafsi yangu. Haina maana kwamba Allah ana nafsi, na ndio maana wale wapotoshaji wanasema Mungu wa Waislamu ana nafsi na ndio maana atakufa, na ndio maana Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Mafhum ghalat. Literature na lugha ya Quran la yaarifuha illa man dhaqaha. Lazima upitie katika mlango wake sahihi, usipitie mlango wa nyuma wala usiparamie kuta. Ni baharu la sahila lah, man la yujidu silaha asibahata ghariq, ni bahari isiyo na upeo, na kama hujui kuogelea utakufa ndani ya maji. Usiingie jikoni kama hujui kupika. If you don't know how to cook, get out from the kitchen. Kama hujui kupika, toka katika jiko hilo, waachie wapishi wazuri. Kila pahali pana mahala pake, pana watu wake, na kila uwanja una mabwana wake, na kila pahala pana mazungumzo yake. Hivi ndivyo ustaarabu wa dini namna unavyotupeleka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema akinitaja ndani ya nafsi yake nitamtaja ndani ya nafsi yangu. Wa in dhakarani inda malain, akinitaja fi malain minan nas, mbele ya watu wengi, kama ninavyofanya sasa hivi kumtaja Allah mbele yenu. Allah anasema dhakartuhu fi malain khairin minhum, na mimi nitamtaja mja wangu mbele ya jamaa waliokuwa bora kuliko hao anaona nitaja mbele yao. Yani Allah na yeye anakutaja mbele ya wakubwa watukufu malaikatul kiram, kama wewe ulivyomtaja mbele ya mabwana na mbele ya ndugu zako Waislamu. In dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, au fi mala'in minan nas dhakartuhu fi mala'i khairin minhu, nitamtaja mbele ya watu bora kuliko hao. Kisha anasemaje? Na akiwa mja huyo atadili na kuamiliana nami, akawa atanijia kwangu akanipa shibran, mimi nitaamiliana naye na mtamjia mja wangu kwa kumpa dhiraan. Angalia Allah namna malipo yake yalivyo. Ukimpa shiburi, Allah atakupa dhiraa, na ukimpa dhiraa anasema ataituhu baan, mimi nitampa pima nzima. Yani kila utakavyofanya wewe kwa Allah, Allah atakuwa mwingi zaidi mbele yako wewe na zaidi ya unavyovifanya. Wa in atani yamshi, na mja wangu huyo akinijia mimi Mola wake anatembea pole pole, anakuja mashian, ile 1 2 3, mwendo mdogo mdogo, anakuja kwa Mola wake huyo. Ataituhu harwalatan, mimi Mola wake nitamkimbilia mja wangu. Kwa mnasaba ule ule, walillahi almathalu al'a, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na viumbe wake, lakini anakupa mfano wa namna gani anakaribia zaidi, anakushinda zaidi, anakuwa mwingi zaidi, anakulipa zaidi kuliko unavyomfanyia wewe. Lakini yote ni masala ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi simu zetu zisikughuri zikatupeleka mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Majumba yetu, matelevisheni yetu, madishi yetu, makeboli yaliyokuwepo, mambo ya hayatun dhakia, smartphone hizo na vinginevyo, visitushughulishe tukawa hatuna nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu katika majumba yetu. Sahaba na mtume mwenyewe na salafu saleh waliotangulia, kitu kikubwa sana ilikuwa dhikri kwa wao, haitoki majumbani mwao usiku, asubuhi na mchana na wakati wote. Ndio maana Said ibn Jubair ilikuwa ikifika siku kama ya leo, ya siku ya Ijumaa, ambayo mtume anasema kuna saa ndani yake humuombi Mungu chochote, ila atakupa. Na saa hiyo akisema tuitafute baada ya kumalizika alasiri ya Ijumaa, yani katika riwaya nyingi zinaashiria ni baina ya kumalizika khutba mpaka kumalizika salatul asr. Basi Said ibn Jubair alikuwa akimaliza kusali salatul asr, kana la yukallimu ahadan, alikuwa hazungumzi na mtu yoyote, yuko yeye na Mola wake katika dhikri na dua mpaka jua linazama. Leo haya yote hayafanyiki kwa sababu mbalimbali na majanga mbalimbali na matatizo mbalimbali. Turudi katika mwendo wa Bwana Mtume Muhammad na turudi katika mwendo wa wema waliotangulia ili tuboreshe maisha yetu kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين، اللهم ردنا إلى كتابك وسنة نبيك مردا جميلا، اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في كل ما أعطيتنا، اللهم إنا نستحفظك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ربنا إنك غفور رحيم. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.